Naitwa Mchungaji Peter Simon Msigwa. Nimekuwa mbunge jimbo la Iringa mjini kwa miaka 10. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya CHADEMA zaidi ya miaka 10. Nimekuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa yenye mikoa 5 kwa miaka 7. Kwa hiyo ninapozungumza mambo ya CHADEMA ninaongea na mamlaka, ni authority. Nimekuwa ndani ya mageuzi kwa miaka zaidi ya 20. Niwaulize swali, akiwepo mamba na sungura, kumuuliza mambo ya majini ataulizwa sungura au mamba? Sasa mimi mamba nimetoka ndani kule, kuna sungura jana nimeongea Kawe, ile ilikuwa bashraf kama Wazanzibari wanasema, wanapiga kelele kweli kweli. Wao ni sungura, mimi nimetoka ndani nafahamu. Ndugu zangu, wengine mtashangaa, lakini ni maamuzi sahihi ambayo mimi na wenzangu na wengine tumeyafanya, pamoja na kwamba nchi hii inahitaji mfumo wa vyama vingi. Katiba inatambua, rais wetu anatambua, serikali inatambua, lakini tunahitaji vyama vya siasa ambavyo havina longolongo, havina utapeli, vina lengo la kuleta maendeleo kwa wananchi. Ni kweli kuna vyama vya siasa, lakini mwisho wa siku tuna nchi ya kuijenga. Hilo ndio la msingi. Tunapokuwa na vyama vinaharibu maslahi ya nchi, vyama vya siasa havina sifa. Mimi nimekuwa CHADEMA na tumefanya mambo mengi sana. Muda umeisha, leo nitaongea kwa kifupi. Chama chetu kwa nje, kile chama chetu cha zamani, sio chama cha sasa hivi, mimi ni CCM. Kwa nje tunaonekana kama malaika, lakini ndani ni mashetani. Tunatoa matumaini hewa ambayo hayapo. Chama kimekuwa sio taasisi, kimekuwa mali ya mtu. Jana mimi mojawapo nimembatiza jina naitwa Nkurunziza, na wamepiga kelele kweli. Kwa wasiojua, Nkurunziza alikuwa ni rais ambaye hataki kutoka madarakani. CHADEMA kuna mtu ni Nkurunziza, yeye yupo tu, yupo tu, ukigusa kiti chake utapata shida. Kwa kifupi, baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 CHADEMA tulipiga kelele, tumedhulumiwa, tumeonewa, tumenyanyaswa, tukapiga kelele zote tunazoweza kusema. Kama mjumbe wa kamati kuu tulikaa kwenye vikao, na kikao hicho kilisimamiwa na Nkurunziza mwenyewe. Maamuzi tuliyoyatoa ni kwamba kwa sasa wabunge wa viti maalum hatutawapeleka bungeni, tuitumie ile kama ni bargaining chip kwa madai tulikuwa tunataka upande wa serikali. Tukakubaliana. Baada ya muda kidogo, wabunge 19, wanawake 19 wakapiga chenga ya mwili wakaingia Dodoma. Habari zikaanza kusikika kwamba inaonekana Nkurunziza anahusika husika kwenye masuala kama haya. Tukasema sisi hatujui. Baada ya muda tukaanza kuona kuna ushirika wa birthday fulani wanaalikana na Nkurunziza na hawa ambao kwenye chama tumewaaminisha watu kwamba sisi hatuhusiki. Baada ya muda mwenyekiti akiwa gerezani, mimi kama mwenyekiti wa kanda tulihamasisha wanawake mbalimbali Tanzania nzima kwenda kuona gerezani. Wanawake wengi ambao wako ndani ya chama walijitahidi kufanya kazi ya chama wakiwa na matumaini ya kukijenga chama.
Mwisho wa siku tukaona Nkurunziza anaendelea kuambatana tena na wale 19, mara anawaita kwenye michango, anatembea nao, huku wale wanawake maelfu ya Watanzania walioko huko nje hawana taarifa, na huyu ndio mwenyekiti aliyosimamia vikao, kwamba kwa mlango wa nyuma sasa wale wabunge 19 wanataka kurudishwa kwenye chama kinyume na maamuzi ya kamati kuu ya chama. Hili jambo tulipojaribu kulihoji limeleta matatizo makubwa sana. Kwa nini nazungumza haya? Na yazungumza haya kwamba tunapokuwa viongozi wa chama, lazima chama ni taasisi. Chama ni taasisi imara inayotakiwa isimamie maamuzi yake. Wazungu wana msemo mmoja, wanasema a good dancer knows when to leave the stage. Yaani msakata rumba mahiri huwa anajua muda wa kuondoka kwenye jukwaa. Kwa bahati mbaya Nkurunziza hajajua muda wake wa kuondoka kwenye jukwaa. Na haya nayo yasema, nasema kwa nia njema kwamba kama tunataka vyama vya upinzani imara, ni lazima visimamie katiba zao. Tunaposimama hapa tunasema tunataka demokrasia, lazima ndani yetu kuwe na demokrasia iliyotukuka. Tunaposema tunataka haki, lazima hiyo haki ionekane kwetu sisi. Mimi ni mchungaji. Kwenye Biblia kuna watu fulani walijidai wao wanaabudu sana, wanampenda Mungu. Wakamkamata mama moja anatenda dhambi, wakamwendea Yesu akasema, tumemkamata huyu anatenda dhambi kinyume na sheria ya Musa. Walijihesabia haki. Maandiko yanasema Yesu aliinama chini akaandika kwa kidole, akasema asiyekuwa na dhambi na awe wa kwanza kumpiga mawe huyu. Wale wote, maandiko yanasema kuanzia mdogo mpaka mkubwa, waliondoka kwa sababu walijigundua kwamba hawana sifa za kuhukumu, kwa sababu wao wenyewe wanafanya yale yale. Mimi nafsi yangu imenisuta kukosoa serikali nikiwa nje ya serikali, nikiwa nje ya Chama cha Mapinduzi, wakati chama changu kinafanya yale yale. Nakosa ujasiri, nakosa ujasiri wakati ndani ya CHADEMA kuna ufisadi, ndani ya CHADEMA hakuna haki, ndani ya CHADEMA hakuna demokrasia. Tunawezaje kusema tukosoe? Na nikiangalia upande mwingine, CHADEMA imepoteza dira, imepoteza misingi, CHADEMA imepoteza mvuto, CHADEMA imepoteza hoja. Chochote kinachofanywa na serikali CHADEMA inabisha. Nilikuwa waziri kivuli wa maliasili, nimepiga kelele ndani ya bunge kuhusu watalii wachache. Nilikuwa nalinganisha na Afrika Kusini. Morocco ndio wanaongoza kuleta watalii Tanzania, Afrika. Ufaransa inaongoza kuleta watalii duniani. Wakati toka wa Maige Kagasheki niliongea kwamba kwa nini watalii hawapo. Akaja mama yetu Samia, Mungu katuletea, akatengeneza ile Royal Tour. Nikasimama kwamba haya mambo nimeyapigania muda mrefu, walau watalii waongezeke Tanzania. Nilipoongea na vyombo vya habari kwamba Mama Samia amefanya jambo jema la kutengeneza ile Royal Tour, tuongeze watalii, na kikweli mtu abishe, toka Royal Tour imefanyika, Samia ameleta watalii wengi sana katika nchi. Lakini mashambulizi makubwa niliyoyapata kutoka kwa ndugu zangu, unasifuje CCM? Unawezaje kumsifu Samia? Samia Mzanzibari. Jamani, tunajenga nchi, tunabomoa nchi. Huo ni mfano. Watalii wameongezeka. Uliza Operation Tours kutoka Arusha na maeneo mengine, idadi ya watalii Tanzania imeongezeka kwa sababu Mama Samia alifanya jambo jema. Sasa kwa nini nasema mimi binafsi nimetoka CHADEMA, nimezungumza. Nkurunziza amefika baa.
Haoni mbele, mbele ni giza. Anahamasisha. Tuliandamana hapo Dar es Salaam kutoka stendi ya Magufuli, ni mbali. Tumeandamana Arusha, tumeandamana Mbeya. Siku moja kwenye kamati kuu namwambia tunaandamana, maelfu ya watu wanakuja, wakati mwingine wanajaa. Ukifika kwenye uwanja wa mkutano, Nkurunziza hana hoja, hana cha kuambia wananchi, ni kusema kunja ngumi, zungusha zungusha. Naambia mheshimiwa, tunawaambia nini? Tunakwenda wapi? Where are we heading? Nchi na shida ya ajira, Mama Samia anatafuta ajira. Nchi na shida ya miundombinu, Mama Samia anafanya. Tunakwenda wapi? Kunja ngumi mpaka kieleweke. Nchi tutachukua nchi. Tunachukuaje? Tunachukuaje hiyo nchi? Na haya nayo yasema, nasema kwa faida ya wanachadema wenyewe. Wanachadema wamepoteza dira, hawana mwelekeo, mbele ni giza. Sasa kwa nini tusimuunge mkono Samia? Samia amekuja na ara zake nne. Anasema resilience, anasema rebuilding, anasema ana mipango yenye dira ambayo unaona kuna njia ya kwenda. Na wazungu wanasema kama hujui unakokwenda, kila njia inaweza kukuchukua. Chadema ni kama spaceship, ni kama chombo kilichoko angani, hakijui kinaenda kutua wapi. Vijana wengi mmepewa matumaini hewa, hayako Chadema, hamtapata ajira Chadema. Kuna vijana wengi ni wasomi wako mle. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kanda, kuna wenyekiti wa makatibu wa kanda wasomi hawana matumaini, hakuna mishahara. Wengine wanaambiwa komaa tu kamanda, yeye anaruka na helikopta. Anasema komaa kamanda, wenzake wana njaa inauma, anasema komaa kamanda, yeye anaruka na helikopta, na helikopta nairusha kaskazini tu, sehemu nyingine hairuki. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwatonya, kuwabumbulua kwamba njia sahihi ya kuiokoa Tanzania na kuleta mabadiliko ni kwenda na nani? Kwenda na nani? Mama Samia ameifungua nchi, miundombinu ya kutosha, ana direction, ana mwelekeo, tena mwelekeo sahihi, mwelekeo sahihi ambao unaweza ukamfuata. Jana nimezungumza pale Kawe, nilisema speed is useless if you are lost. Yaani mwendo kasi hauna maana kama umepotea. Chadema wamepotea, wanazidi kuongeza mafuta kwenye accelerator. Ukipotea unasimamisha gari, unasoma ramani, uanze upya. Haya ninawatonya, lakini kwa uchaguzi huu, kwa sababu Nkurunziza amewaletea shida, hawawezi kushinda. Alafu baadaye utasikia tumeibiwa. Hawajiandai, hawajui wanakokwenda, watasema tumeibiwa. Sasa haya wajipange baadaye, labda baada ya kumuondoa Nkurunziza. Serikali za mitaa hawawezi kupata, uongo kweli? Madiwani hawawezi kupata, uongo kweli? Wabunge hawawezi kupata, uongo kweli? Na Samia Suluhu miaka 5, Samia Suluhu miaka 5.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi Za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.